Moving on. For ages now, youth development has been the core for many countries' stunning football performances. Despite putting shoulders to that wheel, a section of the grassroots soccer developers in Mombasa now crying foul, claiming that the top federation appear to have given them a blind eye. KTN's Francis Ontomwa reports.
At the dusty Kumbikumbi grounds, Mombasa, a game of football gets underway. It is heart-raising as two rivals face off in a thunderous showdown. On the sidelines, fans have come in their numbers, a representation of several soccer talent centers in the country. But grassroots soccer developers are still a worried lot.
Naona mara nyingi vijana wanakuwa na talanta na talanta ni nyingi sehemu hii na hawapandi ngazi za juu kama wengine, kama akina Oliech, wakina Mariga kama wao. Nafikiri ni mikakati ambazo zimewekwa na wale ambao wanasimamia michezo kama hii.
Challenge zenye tunapata ni kwa kama government hivi na wenye wanasimamia football hawafiki mpaka kwa mitaa hivi, so tuna talent nyingi sana hapa, lakini hawawezi onekana, manake ile football yao inaishia huko huko juu, hawafiki mashinani.
In a region highly associated with crime and drug abuse, soccer developers have teamed up to provide platform for young people to parlay their talents. And during weekends, this becomes the point of convergence for all members of the family.
Biki ya boli kwa vile kijana wangu anacheza, nimeona afadhali nije nimpate ule moyo na wale wengine pia moyo, kwa sababu hata kama saa nyingine kijana wangu hachezi, lakini wale wengine kama anacheza, mimi pia huwaja waninio, yani kuwapatia watoto moyo mpaka sasa hivi, mpaka na saa nyingine na mpaka stadium, ushaona.
Trying. We are still young. We are still young in this, and we are facing a lot of challenges. Like we lack training kits, we lack training facilities, training ground. See here, when you want to train, you need to part with something.
It is hailed as the world's most popular sport. The game of soccer is one that has become a firm favorite of many Kenyans. But with the dwindling fortunes of the country's national soccer team, Harambee Stars, many still believe that the future of the sport remains in its development. Francis Ontomwa, KTN, Kumbikumbi Grounds, Mombasa.